Kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia kuona siku hii ya leo, ambao hawa wapendwa wetu kama tunavyowaona wamejawa na furaha kubwa, na tunapaswa kuvumilia kidogo waongee tu. Baba Machoela anaweza kuongea mpaka jioni, ana furaha na ina sababu zake. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wao. Naomba tumshukuru tena Mungu kufika kusali pamoja na sisi na kwa kutushirikisha neno la Mungu lililokuwa na utajiri mkubwa kuendana na siku hii ya leo. Tunashukuru sana Baba. Lakini kwa namna ya pekee tunawashukuru sana hawa mapadi wawili kweli kutoka Sumbawanga na kutoka Mahenge, sio karibu, lakini Baba Machoela amekuwa ananiuliza, ananieleza na daima amekuwa anafuatilia, na aliposikia kweli wameingia Moshi amekuwa na furaha kubwa sana. Nawashukuru sana na tunawashukuru sana mapadi wapendwa kwa kufika kuja kusherehekea na sisi wanajimbo la Moshi sherehe yetu ya Baba Machoela pamoja na Alphonse. Asanteni sana. Napenda kweli kuendelea kuwaombea kama walivyotuomba, ili waendelee kuwa na furaha, waendelee kuwa na furaha hii. Hatujui mipango ya Mungu, lakini siku hii ya leo tunafurahi sana kwamba tumekuwa pamoja na wao. Lakini na hawa pia ambao wamechukua kijiti, nisijui kama Monorua amesikia kweli, amesikia yale, umesikia yale matendo, sijui unakumbuka tena tendo la kwanza unaombea wakina nani? Ninaona akiangalia tu. Sasa mfuatilie vizuri, hawa ni kaka zenu. Amesema tendo la kwanza ni kwa wanani na la pili ni kwa wanani. Mfuate utaratibu. Kuna cha kusema mimi ni Monorua, mimi ni Monsinyo. Fuateni, fuateni wadogo zenu na fuateni wakubwa zenu, wanawaambia nini. Wameshawatangulia, wamewatangulia, na hiyo rozari muitunze. Sio itatembea kwa mmoja baada ya mwingine. Baba Monsinyo, uhakikishe hilo, usije ukapate mengine basi ambayo hatutaki kukuombea sisi, tunataka kukuona hapo mwaka ujao na unakabidhi kijiti. Sasa tunawapongeza sana masista hawa wawili, tunaamini kwamba na wengine wapo. Hebu naomba masista msimame tena tuwapongeze kwa namna ya pekee kabisa kwa niaba ya wengine wote. Asanteni sana masista. Kwa namna ya pekee nimefurahi sana kwa kweli kwa Baba Alphonse na Machoela kufikia siku hii ya leo. Baba Alphonse na historia na yeye, huyu ni mlezi wetu wa muda mrefu sana katika parokia ya Kilima na Safarai, mlezi wetu, baba wa kiroho. Lakini pale Huruma pia tunaona ule utume wake wa ukimya, utume wa ukimya tu ni wa sala, wa kuwepo, the presence. Daima ukienda pale Huruma utamkuta na kusali taratibu na kuongea taratibu. Ukimuuliza Baba Ndetiko, jubilei ni lini? 22, sikukuu ya Mtakatifu Magdalena. Inatoka na kweli ameifikia. Yaani huo utume wake mtakatifu wa pale Huruma kwa maungamo na kuzunguka tu zile bustani ni wa maana sana. Baba Ndetiko, tunafurahi kweli kwamba umefika. Naamini ni kwa vile masista wa Huruma siwaoni wengi hapa wana msiba, lakini pale kwao kuna baraka nyingi kutokana na huyu mtu huyu. Kama alivyoeleza Baba Askofu Mkuu, uwepo wa pale mahali maana yake nini? Sakramenti ya Mungu, nguvu kubwa sana iko pale ambayo haitoki usiku na mchana. Nafikiri wakina Mapendo wanaweza kutoka toka wakaenda kwenye sherehe kule, lakini yeye ni pale pale usiku na mchana, na ameadhimisha miaka 50 leo. Asante sana baba, na hongera sana. Basi Baba Machoela tunamshukuru, amefundisha maaskofu, lakini ametufundisha sisi Jeusi, alikuwa anatufundisha biology. Amenipa adhabu siku moja, nilikuwa nazunguka lile mti lililoko pale nje saa 12 mpaka saa 1 wakati wa sala tulikuwa tunaongea huyu huyu. Lakini rafiki yangu sana Amehubiri misa yangu kule Sambarai, alafu hata hajui sasa mambo aliyosema ambayo yananisumbua mpaka leo. Katika kuhubiri akasema sasa amekuwa padri, hatujui yanayofuata. Akasema neno hilo akalisema kwa uchungu na kwa mshangao, na amenifuata mambo ya ajabu sana ambayo sasa anajiuliza ni kwa nini Baba Machowera alisema lile neno. Alisema sasa tunamaliza, amemaliza, amekuwa padri na sijui itakayofuata ni yapi. Yamenifuata mambo mengi sana, mabaya, mengine mazuri, mengine ya mshangao, lakini ulisema hiyo. Sasa sijui ulikuwa na maana gani. Lakini pia kitu ambacho alikisema mimi sikuwa nakifahamu. Alipomaliza akasema sasa tumemaliza hapa, twende kule Nazareti tukaangalie Yosefu na Maria wameandaa nini. Yani ikanikumbusha baba ni Joseph, mama ni Maria, mimi kumbe ni Yesu. Sasa napelekwa nyumbani. Hii imenisaidia sana ni behave, yani kujua kwamba yani kwa kweli yani ni alama ya Yesu pale. Twendeni kule nyumbani Nazareti tukaangalie Yesu na tukaangalie Maria na Yosefu wameandaa nini. Kumbe anayepelekwa ni nani? Ni mimi hapa sasa. Sasa kwa kweli nimejitahidi sana kubehave nisije nikaharibu hiyo nafasi ya kuwa Yesu kati ya watu. Alisema Baba Machowera, na baadaye akasema sasa tumpe maiki aongee. Sasa maiki ilikuwa inasumbua sumbua. Sikiliza Baba Monsinyo Arbogasti akasema mwacheni aongee peke yake, sauti yake ni nzuri kuliko mabete yenu hayo. Kwa kweli nikajua kumbe na sauti nzuri. Na ndio maana mnaponisumbua sumbua kwa parokiani na ama yani haya yani natupa huko naongea mwenyewe sauti yangu. Alisema Arbogasti, sema mwacheni aongee mwenyewe, sauti yake ni nzuri kuliko mavipaza sauti. Sasa ni siku ile kwa kweli alipohubiri Baba Salvadori nilijifunza haya yote, lakini pia kipindi hiki amekuwa yani sio usumbufu, anaongea sana jubilei yake. Yani wakati mwingine anakuja pale nyumbani anaongea, sisi tunachelewa uchungaji, lakini kwa kweli akianza kuongea hicho kitabu chake hatoki. Ni furaha, furaha ya mwaka wa 50 kama alivyotuambia. Hatujui ni wangapi tutafika hapo. Kwa hiyo mimi nilielewa, na kwa kweli Baba Machowera tunakupongeza sana jinsi ambavyo umeufurahia mwaka huu, na inapaswa kuwa hivyo. Na hata pale tulipoona kwamba ni usumbufu, lakini baadaye tumejifunza kumbe mwaka 50 kama ulivyotuambia sio rahisi, ni jambo kubwa, jambo la heshima. Asante sana baba kwa kutufundisha hilo. Lakini asante sana kwa jinsi ambavyo wewe na mwenzako Letiko mmeamua kuadhimisha hii siku. Sijui kama mnaona kitu tofauti. Wamesema katika misa yao wanataka watoto wawepo, mtoto wa Yesu. Ni kweli tumeadhimisha siku nyingi hapa, sijui mmeshaona mtoto wa Yesu anakaa huko mbele na kwenye maandamano, ni wao walitoa amri kwamba mtoto wa Yesu aongoze maandamano. Kwa sababu gani? Nao walikuwa watoto hivyo wakapata wito, sasa wako kule nyuma kabisa, lakini haya ndio machipukizi. Sababu nzuri kweli za kiteolojia, za kikanisa, za kiwito. Wakasema tunaomba mafrateli wakubwa waimbe misa yote, wafanye maandamano. Nikamwambia wako wengi sana na mapadi tena tutamaliza. Nikasema tufanye siku ya pekee, na tumetii. Kwa hiyo umeona ni mara ya kwanza waseminaristi wameimba misa hii na mapadi wakaja nyuma waseminaristi, na sasa ni fundisho la kiwito. Nafikiri mliochukua kijiti umeona mwaka ujao ndivyo hivyo, watoto waandaliwe. Tukumbushe tuandae watoto na waseminaristi. Kuna mafundisho makubwa sana hapa. Na jana aliniambia masifu ya jioni, nikamwambia niko Ntirini, tuna misa mbili kule. Basi nikamwomba nipatanisho aongoze masifu ya jioni huku. Kumbe kuanzia tangu sasa masifu ya jioni Wametufundisha hawa kabla hamjaingia. Nyinyi mliopokea kijiti mwandike mahali msahau mwaka ujao. Masifu ya jioni, maandamano ya ile siku, mtoto wa Yesu utangulie kama 100 hivi mbele yenu, kule mbele kabisa, alafu waje waseminaristi wote wa nyimbo wakiimba, alafu mapadi na nyinyi mje kule nyuma taratibu taratibu. Kumbe asanteni sana mababa, hilo tunalichukua kwa uzito wote, maana limebeba uzito mkubwa wa mafundisho ya wito. Nyinyi mlivyokaa kule nyuma mmepata furaha ya pekee kuona mtoto wa Yesu huku mbele, ni haya machipukizi, haya mafrateli wetu. Kumbe kwa kweli ingepaswa kuwa hivyo. Sasa tunapoadhimisha mara nyingine wote wanaachwa nyumbani waangalie parokia, sio sawa. Kwani kabla mafrateli wakuwa hawajafika nyumbani, nani wanaangalia parokia? Kumbe utaratibu ndio huo, ukaandike mahali tusahau. Asanteni sana nyinyi wote mliohudhuria siku hii ya leo, akina baba, wazazi, walei ambao mnatusindikiza huko maparokiani, mnatusindikiza katika wito, katika sala, katika mahitaji yetu mbalimbali. Mmefika siku hii ya leo kuja kusali na sisi. Asanteni sana, muendelee kubarikiwa na msiondoke, mkae na sisi mpaka jioni. Tunawapeleka kule chini sasa, tukakae nao kidogo tena na twende kule wote kama tulivyoanza katika ibada takatifu ya misa. Mubarikiwe na Mungu Mwenyezi na muendelee kutuletea watoto wengi watakaokuwa mapadri na watawa. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu amesema ameshamaliza, kwa hiyo tumemaliza hivyo. Sasa tunasimama tupate baraka.